Salaam.
Msajili mkuu wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi amevitaka vyama vya siasa pamoja na tume za uchaguzi NEC na ZEC kutumia busara ya kina na kufuata sheria na kanuni za uchaguzi ili kupata ufumbuzi wa hali ya kisiasa inayoendelea Zanzibar. Amesema suluhu ya mvutano huo haiwezi kupatikana kwa upande mmoja kuutuhumu mwingine isipokuwa ni kwa maridhiano na kusimamia sheria. Taarifa zaidi na Agata Kisimba.
Katika mahojiano maalumu na Jaji Mutungi jijini Dar es Salaam, amezungumzia masuala kadhaa kuhusu hali ya kisiasa nchini, hususani kwa upande wa Zanzibar, ambapo akashauri busara zaidi itumike.
Naomba niwaambie hivi, sheria haiwezi kubezwa, lakini pia inatakiwa tutambue kwamba wakati huu ni wakati wa hekima na busara kutawala katika kutafuta ufumbuzi wa Zanzibar. Wengine wanamlaumu sana Jecha kufuta uchaguzi. Naomba niseme hivi, tusiharakishe kuwa waamuzi kwenye hili. Pengine hiyo hatua pia imesaidia, kwa sababu sasa hivi ukiangalia kuna kambi mbili, wanaopenda uchaguzi ufanyike na wasiopenda uchaguzi ufanyike.
Kuhusu vyama vya siasa kuomba ushauri kwenye ofisi ya msajili wa vyama wanapokuwa na migongano ya kisiasa kabla hawajachukua hatua yoyote, anaeleza.
Kitu chochote kinachohusu uchaguzi ningeomba sana, na mimi sio mmoja wa kusaidia kupotosha. Hebu waulizeni ZEC au waulizeni NEC, wao ndio wasemaji kwenye swala hilo la mambo ya uchaguzi. Kama nyinyi mnaona kwamba linagusa vyama, basi ni vizuri kwanza mwende kwenye chama husika muwaulize, mmeomba ushauri kwa ofisi ya msajili, mnisaidie na nyinyi kwa kusaidia hilo, kusudi mjue kabisa wamejiamulia na wenyewe kwenda kufanya kitu hicho, lakini hawajapata ushauri wetu kutoka kwenye taasisi wanaoita mlezi wao.
Mbali na hilo, mwenyekiti wa chama kipya cha siasa cha Maadili na Uwajibikaji CM Tanzania Laban Nkembo akazungumzia mrengo wa chama kwa wananchi mara baada ya kupewa cheti cha muda cha usajili.
Lazima tuwe na ilani yetu. Ndio maana tunataka tuingie mikoani tukapambane huko kupata wadhamini, tupate usajili wa kudumu, sheria turuhusu nasi pia kusimamisha makandidati. Na ili tuwe na candidate upande wa urais mpaka ngazi ya chini, lazima tuwe na ilani. Ile manifesto yetu iseme yaani Watanzania wajue inasema nini.
Kwa mujibu wa chama hicho cha Maadili na Uwajibikaji, wao sio wapinzani, kwani wapinzani hupinga hata mambo mazuri yaliyofanikishwa na chama kingine. Agata Kisimba, Star TV, Dar es Salaam.